Isaya 66 mstari wa pili. Mpata? Soma. Soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Amina. Mhm. Naam.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Amen. Na leo nataka tuangalie yetu mtu ambaye Mungu anamwangalia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye Mungu anamwangalia. Nafikiri na wewe unataka kuwa mtu huyo eti ambaye Mungu anamwangalia.
Amen.
Kuna tofauti ya kuangalia na kuona. Sawa? Hatuoni TV, tunafanyaje? Naangalia TV.
Tunaangalia.
Umenielewa? Tofauti ya kuangalia na kuona. Sawa? Umemwona mtu aliyepita hapo? Umemwangalia vizuri? Nimemuona tu sijui, nilikuwa na mawazo yangu. Kwa hiyo hujamwangalia alivyovaa. Umeona? Kuangalia kunaenda mbali zaidi. Sawa?
Amen.
Kwa tunaangalia mtu ambaye Mungu atamwangalia. Amen.
Amen.
Huyo mtu anafananaje? Na wewe je, mpaka sasa una sifa za kuangaliwa na Mungu? Je, yupo anakuangalia kweli au alishakupotezea kabisa? Lakini ufanyeje ili Mungu apate kukuangalia? Wengi tunapenda Mungu atuangalie, lakini hatujui tufanyeje ili Mungu atuangalie. Kwa tunaishia tu kulia, we Mungu we, niangalie. Isaya ukienda mlimani kule ndio utakuta vituko. Wanacheka sana. Mimi watu wengine nawaitaga njoo, njoo, njoo. Mungu ajibu maombi kama hayo. Unapiga kelele. We Yesu we, niangalie wewe, nateseka. Sasa njoo, njoo, njoo. Unapoteza muda. Hapa tumeona hapa amesema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Kuna aliyesema anayelia sana? Haipo, wewe endelea kulia. Haleluya.
Amen.
Analia. Wengine hata waombi chochote. Sasa kuja kuomba kutupigia kelele. Bwana we. Anyway, ni nani ambaye sasa Mungu atamwangalia? Kama mtu anafananaje? Isaya akafunuliwa na Mungu na akatuambia mtu huyu, achana na wengine wote, huyu ndiye nitakaye muangalia. Labda kuangaliwa na Mungu manake nini? Kuangaliwa na Mungu manake matatizo yanaisha. Biblia inasema hivi, watu. Kutoka sura ya 2 mstari wa 24. Kutoka sura ya 2 mstari wa 24 hii hapa. Anasema hivi: Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona. Haikuishia hapo. Wana wa Israeli, Mungu akawaangalia. Umeona hiyo? Mungu akafanyaje?
Akawa
Akawaona, akuishia hapo. Kwa sababu kweli nimeona kama vile kuna watu wanalia. Hebu ngoja niangalie. Umeona? Mungu akawaangalia. Kuna tofauti ya kuona na kuangalia.
Bwana.
Sawa? Akasikia kulia kwao, akageuka. Akaona kama kuna watu wanalia. Sema, hebu ngoja niwaangalie hawa. Nini kilitokea? Mungu alipoangalia akamtuma Musa. Akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli. Sasa nenda ukawatoe. Wanateseka. Nimewaangalia mwenyewe jinsi Farao anavyowatesa. Umeelewa? Kwa kuangaliwa na Mungu kuna faida. Faida ni kwamba mwisho wa mateso. Haleluya.
Amen.
Yes. Sijua nini ambacho ungependa kikome, lakini nataka nikwambie Mungu akikuangalia pap, Kama atatuma malaika atatuma Musa. Sawa? Kama atashuka mwenyewe atatuma Mikaeli. Lakini Mungu akikuangalia lazima shida zikomee hapo. Haleluya. Yeah. Mathayo, Yohana sura ya 9. Jamani, inakuwa hivi. Ukiangalia ndio unaona vizuri. Si ndio? Kuna tofauti ya mtu ambaye amekaa tu anaiona TV na mtu anayeangalia TV. Sawa? Anayeangalia TV anaona matukio yanayoendelea kwenye nini? Ila ambaye amekaa tu ila anaiona TV, ukimuuliza nini kinaendelea, anasema, sijui bwana, watu tuna mawazo yetu hapa tumetulia. Umeona? Haelewi hata kinachoendelea. Kwa kuangalia kunaleta kuona vizuri. Umeelewa? Kuangalia kunaleta kuona vizuri. Angalia Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza. Hata alipokuwa akipita alimuona kipofu tangu kuzaliwa. Alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Sasa nataka uone hicho kitu kwamba alimuona, alimuonaje? Baada ya kumwangalia ndo akagundua kwamba angekuwa tu akumwangalia asingejua kwamba huyu ni kipofu tangia kuzaliwa, si nini. Umenielewa? Kitendo cha kwamba akapata taarifa nyingi ni kwamba alifanya nini? Aliangalia kwamba kuna vipofu wengi, kwani huyu shida yake nini? Huyu ni kipofu. Afu upofu wake haya macho jinsi yalivyo yanaonekana tangia azaliwe huyu ni kipofu. Ameangalia. Sasa angalia kilichotokea. Huyu jamaa hakuendelea kuwa kipofu tena, story inaendelea hapo chini. Upofu wake ulifanya nini? Uliisha. Kwa hiyo ndio faida Mungu akikuangalia. Tofauti na wanadamu akikuangalia. Wanadamu akikuangalia tutasema pole sana. I say pole sana. Pole sana. Wengine wanasema pole hata hawakupi hata 100. Pole, wakati wanaona tatizo linahitaji hela. Pole sana, Mungu akutie nguvu. Mungu akufungulie milango. Toa hela wewe. Mungu akufungulie milango. Nafikiri kuna sehemu milango imefungwa. Milango ndio nyie watu mtoe hela. Si eti kwani kuna sehemu pana milango imefungwa? Milango ni nyinyi mtoe hela msupport kazi ya Mungu hapa. Milango gani tena? Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni tofauti na watu wanavyokuangalia. Watu watakuangalia, watakupa pole tu. Hao ndio watu wema. Wabaya ndo kabisa wakipita pembeni wanakusema he, he, he. Aisee, kuna watu wana shida. Waone tu wanavyopendeza. Ndio mwanadamu hapo amekuangalia. Kwa wakati mwingine sio jambo jema kujipendekeza kwa watu wakakuangalia. Umeona? Sio kila mtu mlete kwako ukafikia ataguswa kukununulia viti. Hamna. Mwingine ndo ataenda kukusengenya kama usimuone vile hata viti ndani hana. Wengine waishie tu nje. Amina, amina, amina. Watu wanapenda kuhurumiwa. Hakuna mtu wa kukuhurumia. Yesu peke yake. Kwa sababu gani ujue? Ni kweli mwanadamu anaweza kukuangalia na akakuinua, lakini msaada wa mwanadamu ni wa kitambo. Sawa? Hauendi mbali. Bahati Bukuku aliwahi kuimba, ukiinuliwa na wanadamu, malizia, wanadamu watakushusha chini. Umeona? Wanadamu wakikuinua wanakushusha. Tena yule rais aliyepita alikuwa analaumiwa kwamba kwa nini unatumbua watu hadharani? Akasema, jamani, kwani wakati nawapa vyeo si niliwapa vyeo hadharani tu. Wakati nawampa uwaziri kwani nilimpa kisirisiri? Hadharani. Kwani mnataka nimtoe kisirisiri? Hadharani. Hiyo inaitwa ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu yeye mwenyewe aliyekuinua ana uwezo wa kufanyaje? Lakini ukiinuliwa na Mungu juu, hakuna wa kukushusha chini. Wakupende, wasikupende, haihusiani. Hiyo ni Zaburi ya 75 mstari wa 6. Mtu ambaye Mungu atamwangalia anafananaje? Maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima. Itokako nini?
Heshima. Siko wapi? Mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye umdhili huyu na kumwinua huyu. Mungu ndiye ahukumuye umdhili huyu na kumwinua huyu. Jamani, sio mashariki wala sio magharibi itokako heshima, ila ni Mungu ndiye anatoa heshima. Yeye anaamua amdhili huyu amweke chini na huyu amweke juu. Sawa eh? So somo letu la leo linatuelekeza tunafanyaje sasa ili Mungu aniangalie na mimi anipeleke juu sasa, maana sasa haya maisha ya chini mpaka lini? Haleluya. Sasa Isaya akawa ametutajia vipengele pale na nataka tuvichambue vipengele vya mtu ambaye Mungu atamwangalia katika Isaya 66 mstari wa 2. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, namba 1. Aliye nini? Aliye mnyonge. Aliye mnyonge, broken spirit. Mnyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hii haizungumzii unyonge wa kimwili. Kwa usije ukasema wagonjwa wote hospitali wale wataingia mbinguni. Sio unyonge huo unaozungumzia. Haleluya. Unyonge tunaozungumzia ni kusema siwezi bila wewe Yesu. Ndio unyonge tunaoongelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni unyonge ambao Yesu akisema acha, unasema naacha kwa sababu mimi bila Yesu sifanyaje? Siwezi. Ndio unyonge tunaoongelea hapa. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanahisi ni wanyenyekevu, lakini mbele za Mungu wana kiburi. Kwa sababu jinsi Mungu anavyoangalia mambo na jinsi watu tunavyoangalia mambo ni tofauti. Afu wanajisi wao ndio watakatifu, kumbe ndio wenye dhambi nyingi. Mungu akisema toka nje, ukasema sitoki, naogopa, wewe una kiburi. Umeelewa? Wewe sio mnyonge, unajiamini kwamba humu ndani ni salama. Maanake Mungu akisema toka nje, maanake atakupigania wapi? Ulinzi wake uko wapi? Hauko ndani. Sasa kitendo cha kwamba umebaki ndani, maanake umejiamini mwenyewe bila nani? Bila Mungu. Wewe sio mnyonge mbele za Mungu. Haleluya. Nikwambie kwamba watu siku zote wanapenda kukaa na mtu mnyonge. Labda nikwambie hicho kitu. Wanapenda kukaa na mtu gani? Mnyonge. Inasemekana kwamba wadada ngangali hawaolewaki. Wale mangangali wale. Linajiweza. Kila sasa. Anataka wale wanyonge wanyonge. Kidogo tu analia. Basi nimekusamehe, nimekusamehe. Huyu anaweza kuolewa. Lime tuna tulia. Si ndio? Si ndio maisha yalivyo. Watu wanapenda wanyonge. Sawa? Nataka uwe karibu na mtu, usijidai wewe una akili kuliko yeye, una nguvu kuliko yeye, anakubwaga. Kila mtu anapenda nini? Jamani, ndivyo alivyo Mungu. Hataki uende kule ukiwa unamuelekeza. Yaani Mungu sikiliza, unajua kwa nini olewe na fulani? Iko hivi. Ahe, Mungu anasema hawa ndio siwataki. Nataka mnyonge ambaye atasikiliza maelekezo yangu, sio anakuja anaanza kunielekeza. Unajua Mungu kwa nini kae Dar es Salaam? Kwa sababu iko hivi. Sababu ya kwanza, unamwelekeza nini? Sio mnyonge, mjeuri. Mungu hawezi kuangalia watu kama hao. Haleluya. Anataka mtu gani? Mnyonge, ambaye anasema siwezi bila wewe Yesu. Huyo ndo anayemtaka. Sawa? Yesu ukisema acha, nitakiacha hapo hapo, kwa sababu nikiendelea nitakuwa mwenyewe, na mimi sitaki kuwa mwenyewe, kwa sababu maisha haya mwenyewe siyawezi, yamenishinda. Yesu anafurahia. Yuko wapi huyo? Yuko wapi? Ah, huyu hapa. Anaendelea, hebu muangalieni hapo, atakuwa na shida gani? Tumweke sawa. Haleluya. Usiwe ngangari kwa Mungu. Anachosema acha, unasema hebu ngoja tujaribu, ngoja nimuoneshe Mungu kwamba hakuwa sahihi. Anachosema kibaya ni kibaya hivyo hivyo, kiache. Haleluya.
Ya, kwa hiyo watu wengi wanahisi kwamba ni wanyenyekevu kwa Mungu, lakini kweli ni kwamba wana kiburi. Mungu akiangalia lina kiburi hilo. Lakini sisi tukiangalia sasa, jamani tumuige fulani. Ni mnyenyekevu. Mungu, mnyenyekevu gani? Maagizo yangu yote nayompa afanye. Ila anatembea hivi. Mpole. Huyo sio mnyonge na Mungu hawezi kuangalia mtu kama. Haleluya.
Amen.
Ukitaka kupata favor, kibali kwa mtu yoyote, aonekane anakupenda, usipende kujidai wewe una nguvu kuliko yeye, una akili kuliko yeye, una pesa kuliko yeye. No. Jioneshe kwamba yeye ana akili. Namuuliza, aise, hivyo nyinyi wenzetu mnafanikiweje? Nakuta ha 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 ha. Kila siku atakuwa anakutafuta wewe. Sawa. Ila ukijidai na wewe mwenyewe unajua, mwenyewe unaweza, mwenyewe uko vizuri. Jamani, ndivyo alivyo Mungu. Hiyo tabia tumeiga kwa nani? Kwa Mungu. Sijajua, labda ndio maana Yesu alienda kuchagua mafeli ya huko madada yenye hajasoma kabisa, hataki watu wa kumbishia bishia. Akisema Petro, tweka nyavu kilindini, sio unajua, ni kuzichukua nyavu tweka. Sianze kumpa maelekezo. Sikiliza Yesu, wewe hujui habari za uvuvi, wewe unaonekana unakaa bara, wewe tukuelekeze saa hizi wewe. Petro akasema wazi, ni kweli kwa mujibu wa taratibu huwezi kuvuka samaki rahisi, lakini neno la Bwana mkubwa ulitakiwi kuli challenge, unataka ulichukue kama lilivyo, ukazitwika nyavu, zisipotoa samaki ataona mwenyewe. Umeelewa? Lakini usijaribu kumchallenge. No, no. Jaribu kumchallenge, wewe sio mnyonge, unaonekana na una akili sana, atakuacha. Usitumie akili zako ufeli, ujigonge kwenye ukuta. Haleluya. Umenielewa? Mpaka hapo Mungu kweli anakuangalia wewe au ameangalia pembeni kidogo? Huyo ndiye mtu ambaye Mungu atamwangalia. Kwa maneno mengine, Biblia katika Mathayo 5 mstari wa 3 inasema heri walio maskini wa roho. Maskini wa nini? Wa roho, sio maskini wa mwili. Sikiliza. Maskini wa roho, sio maskini wenye hawana hela. Au hawana heri hao. Wenye heri ni wale maskini wa nini? Wa roho. Mathayo 5 mstari wa 3. Maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni okay. Heri maana ufalme wa mbinguni ni wao. Watu kama hao Mungu anawataka, au watu kama wataingia mbinguni, nakwambia. Wale ambao ni maskini wa roho watarithi ufalme wa Mungu hapa duniani. Maskini wa roho ni watu gani? Ambao wanamhitaji katika roho zao, wanamhitaji Mungu kila siku. Kila siku anahisi kama nipate neno la Mungu, si niingie maombi, sio wale wanasema niende maombi nisiende maombi, biashara yangu itaenda tu. Huyo mjeuri huyo. Umeona? Mjeuri huyo. Mungu hawezi kumwangalia. Haleluya.
Amen.
Ya. Maskini wa roho ni wale ambao wanamhitaji Mungu kuliko vitu vingine. Yaani wao bila Yesu, yani wanaona kama hii dunia haina maana. Sawa? Kuliko pesa, kuliko mke wake, anaona hii dunia. Naam, mtu namba 2, sifa ya namba 2 ambaye mtu ambaye Mungu atamwangalia, anasema mwenye roho iliyopondeka. Wow. Roho gani? Iliyopondeka, imepondwa, pondwa, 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 ni laini. Mungu mbabe kweli kweli. Hataki wabishi. Anataka waliopondeka mioyo. Pondeka, pondeka, pondeka kabisa. Hao ndio anaowataka. Mwenye roho iliyopondeka. Roho iliyopondeka ni roho gani? Ni roho ya kutubu. Ni roho ambayo ikisikia neno la Mungu inageuka. Jamani, kutubu sio kusema hey, Yesu we, unatubu. Sio. Neno tubu linatokana na neno geuka. Fanya nini? Nilikuwa naenda huko na tubu. Umeelewa? Ndio maana Biblia sehemu nyingine inasema Mungu alitubu. Kwa sababu gani inasema alitubu? Alitaka kuwaua wana wa Israeli akaahirisha. Kule ni kufanyaje? Ni kutubu. Umeelewa? Biblia ya Kiingereza inasema, ya Kiswahili inasema Mungu akaghairi. Kumbe kutubu ni kufanyaje? Ni kughairi. Lakini Biblia ya Kiingereza inasema Mungu akatubu.
Sasa unaweza ukashangaa, Mungu tena alitubu dhambi kwa nani? Kutubu sio dhambi. Kutubu ni kubadilisha msimamo. Ni kufanyaje? Yes. Sasa huyu ndiye Mungu, mtu ambaye Mungu atamwangalia. Mtu ambaye yuko tayari kubadilisha msimamo, ana roho ya kubadilisha msimamo pindi anaposikia neno la Mungu. Sio najua ni kweli Mungu amesema, lakini huyo Mungu atamwangalia. Ina maana hayuko tayari kubadilisha nini? Msimamo wake, hata kama Mungu amesema. Mungu mtu kama wewe, hamna. Endelea kwanza. Ukichoka na shida zako utanigeukia. Tumeelewana? Roho iliyopondeka ni roho ya kutubu. Kutubu ni kugeuka msimamo, ni kughairi. Kutubu sio kusema naomba rehema zako kwa babu yangu na kwa bibi yangu. Hujatubu. Alafu kitoka hapo unarudia yale yale. Sio. Sawa? Mwingine anaweza asiseme naomba rehema zako nini, lakini akasema kuanzia leo mimi nitapatikana kanisani, uzinzi nimeacha. Huyo anatubu huyo. Hiki nimeacha, ndo nimeshaacha hivyo. Huyo ametubu. Lakini mwingine nile mimi we nini nazozikumbuka na nilizosahau. Akirudi hapo yale yale, huyo hajatubu. Kwa sababu hajabadilisha msimamo. Si umeelewa? Tuko pamoja? Mwenye roho iliyopondeka. Jamani, hata sisi tunataka hivyo hivyo. Kama una watoto wako, unataka mwenye karoho kaliko pondeka, ambaye ukimwambia acha hiki mwanangu ni kibaya, kashaacha. Sawa? Anasema mama samahani, sitarudia tena, imeisha. Si ndio? Sio litoto unaliambia hivi na lenyewe linaanza kutoa maelekezo. Hata sisi tunataka watoto wenye roho iliyopondeka. Mungu vile vile ili akuangalie wewe, anataka uwe na roho iliyopondeka ambayo ikisikia neno la Mungu inageuka. Sio kesho unaambiwa lile lile, kesho unaambiwa lile lile, kesho unaambiwa. Wewe Mungu hawezi kukuangalia. Haleluya. Yes. Kubadilisha msimamo, kuanza maisha mapya, kubadilisha nia yako. Angalia Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Warumi 12:2. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Ndio kutubu huko sasa. Haleluya. Bali mfanyeje? Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Nataka uone hilo neno, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Yaani msifuatishe namna ya dunia. Kama dunia ilikuwa inaenda huku, ghafla Mungu akakwambia sasa mwanangu sio huko. Usiendelee tena kufuatisha, badilisha nia yako. Geuzwa nia yako. Hiyo ndio kutubu. Na huyo ndiye mtu ambaye Mungu atamwangalia. Mwenye roho iliyofanyaje? Roho iliyopondeka jamani, ni roho ambayo itakaposikia maneno ya Mungu itageuka. Sawa? Si una roho hiyo ambayo ikisikia maneno ya Mungu inageuka, au una zile roho ambazo zinasikia kesho, zinasikia kesho kutwa, zinasikia kesho kutwa, unasema mchungaji anaongea sana hili jambo kila siku. Uone kwamba Mungu anazidi kusisitiza kwa sababu bado halijaachwa. Umeona? Ukiwa na sifa hiyo basi Mungu hata kuangalia. Amen? Ya, okay. Namba 3 hiyo. Mtu ambaye Mungu atamwangalia. Isaya anatuambia atetemekae asikiapo maneno yangu. Mungu ana mambo. Mungu hataki anaongea na umelikaza tu limoyo. Anataka akiwa anaongea mnafanya hivi. Atetemekae asikiapo maneno yangu. Umeelewa? Mungu hataki anaongea unakunja nne. Una relax, una chat, ibada inaendelea. Mungu anaongea hapo ibadani. Wewe uko una chat. Mjeuri, mjeuri sana. Mjeuri huyu. Hatetemeki anaposikia mimi naongea, anachukulia kawaida tu. Anachukulia kawaida, una chat kanisani. Kanisani una chat. Mimi naweza nikaruhusu kama kuna mtu namuelekeza kuja kanisani, labda hiyo peke yake. Lakini hoja zingine zote hazina msingi. Kanisani unapokea simu. Kwa ulikuwa hata hujaifunga.
Una kiburi. Una kiburi. Sawa? Na Mungu hawezi kukuangalia, bado mjeuri sana, hujapondeka moyo. Hautetemeki anapoongea. Mungu anataka akiwa anaongea unatetemeka. Oh my God, leo unataka kunielekeza nini Mungu wangu? Mungu wangu wewe. Unaposhika Bible yako unatetemeka moyo kwamba hapa Mungu anataka anionya, anishauri. Mungu wangu. Unaishika Bible, unaanza kuisoma kama vile mtu baba anaonya mtoto wake, unatetemeka. Mungu anasema huyo nitamwangalia huyo. Sio Mungu unasoma Bible unapiga zako miayo. Yani huna time yani. Unasoma kamstari kamoja unafunika unasema hebu washa TV. You are not serious. God. Mungu anaongea unamchanganya na akina Kanumba kwenye TV. Wewe kweli? Mungu anaongea. I say, rais mwenyewe akiwa anaongea, wale walioko pale mbele wote wapo attentive. Kuti mtu rais anaongea mwingine anachat hivi. Atafungwa kwa kosa hilo, atatafutiwa kesi huko. Rais anaongea wewe una chat. Unamaanisha anachoongea hakina maana? Rais huyo ni rais tu wa nchi. Jamani, sio tu rais, hata wewe ukiwa unaongea kitoto chako kinaendelea na mambo mengine. Sasa, we nitakubamiza. Mimi naongea unawasha redio. Si ndio? Yes. Lakini sasa inashangaza Mungu anapoongea watu hawana time naye. Hawana time. Hawana time. Saizi si hapa watu wanaelewa kwamba Ijumaa ni siku ya ibada. Mungu anakuwa anaongea, wako wapi? Wako busy na mambo mengine. Anyway, sio kila mtu ana jambo la maana, lakini kuna wengine wamelala ndani. Hawatetemeki Mungu anapoongea. Yaani kawaida tu. Kawaida tu. Kawaida tu. Kawaida. Mungu anaongea unasema kawaida. Umepoteza sifa ya kuangaliwa na Mungu. Jamani, tunataka Mungu atuangalie katika afya, katika uchumi, lakini kuna sifa anazoziangalia na yeye. Mungu anataka mtu anayetetemeka anapoongea. Yaani Mungu ni mbabe. Hataki kuongea na wababe wenzie. Anataka aongee na wanyonge. Ambao yeye akianza kuongea hivi asema Bwana wa majeshi, wanafanya hivi. Wanatetemeka, wanaogopa. Hawa ndio watu wangu hawa. Haleluya. Sijui unafanya nini Mungu anapokuwa anaongea? Unalichukuliaje neno la Mungu? Unalipa uzito gani neno la Mungu? Au unalichukulia kawaida tu? Unasema Mungu anaongea sana naye. Anaongea sana bwana. Wachungaji wanaongea tu. Wao waache waongee, wakimaliza sisi tuendelee na mambo yetu. Bado hauna sifa. Haleluya.
Amen.
Jamani, sijamuona mimi mtu ambaye anapewa majibu yake na daktari pale, alafu anachat. Sijaimuona. Sijui kama umaimuona. Na maneno ya daktari hata sio ya muhimu. Sasa nilikuwa na mgonjwa mmoja nikampeleka hospitali. Nimempeleka hospitali, tukakaa tena, tukakaa makini sana kumsikiza yule daktari. Basi akampa maelekezo sijui nini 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 nini. Baada ya siku kadhaa nikaambiwa yule mgonjwa wako bado anafanyaje? Bado anaumwa. Ikabidi nikamchukua tukampeleka hospitali nyingine. Kumpeleka hospitali nyingine akasema, yote yale mlioambiwa wala haumwi. Yule alisema anaumwa sijui typhoid nini, akasema wala hana typhoid huyu mgonjwa wetu. Sasa du, yani tulimpa umakini, tulimsikiliza kwa makini maelekezo yake yenyewe, kumbe yalikuwa hata sio ya kweli. Basi bye bye, nikapata mashaka kwamba sijui hata huyu ya kwake nayo ni ya kweli. Umeelewa? Lakini namaanisha nini? Tulikuwa makini sana, kumbe vitu vyenyewe hata sio vya kweli rafiki yangu. Umeelewa? Ndugu zangu, maneno ya Mungu ni ya muhimu kuliko ya daktari. Sawa? Ya daktari tuko makini. Akatuambia hizi dawa hizi zipishane dakika ngapi ngapi. Sio unakunywa tu vuku vuku vuku, zitapambana humo, zitaleta moto tumboni. Zinapishana, unakunywa hii baada ya dakika kadhaa, unakunywa hii baada ya dakika kadhaa, unakunywa hii.
Yaani masharti magumu yani. Sababu kwa mganga, kwa daktari. Lakini hivi ya Mungu ni ya muhimu kuliko yale. Nakwambia yale tuliuliza uliza. Unasema kwa hiyo kwanza usituandikie pembeni labda. Asa, mnaelewa bwana. Unaweza ukayaandika yani ili tusiyasahau yani. Kwa sababu tumeyachukulia uzito. Unaona? Ili hali anaweza hata akawa amekosea yani. Lakini Mungu ambaye hajakosea unamchukulia simple. Anaongea unabanwa na usingizi. Au upo serious? Kwani usilale ratiba zako mapema bana. Wewe unakesha hadi saa 11 unategemea asubuhi utakuwa macho? Hamna. Haupo serious. Ni hivi hautetemeki anapoongea. Ndio maana ungekuwa unatetemeka anapoongea Mungu, neno la Mungu lingekuwa likija kwako linapenya moja kwa moja. Aisee, nilisikia maneno fulani hivi, labda nawe nikwambie. Naku challenge juu ya mtazamo wa neno la Mungu. Akasema hivi, neno la Mungu linaonyesha Yesu alichukua dhambi zetu. Si kweli, si kweli? Kwa hiyo sio halali kwa mtoto wa Mungu kupatikana na dhambi, au ni marufuku kupatikana na dhambi, kwa sababu Yesu alichukua dhambi zako. Si sawa? Na mtu akipatikana na dhambi, hata kumtenga tunaweza. Mzinzi huyu atakaa kiti cha nyuma, kwa sababu anapatikana na dhambi ambazo Yesu aliziondoa wapi? Kanisani. Lakini labda nikukumbushe kwamba Yesu huyo huyo aliondoa magonjwa. Lakini tunaya entertain tu kama hamna shida. Hapana, sio sawa. Hatutetemeki jamani. Tunalichukulia rahisi. No, Yesu aliyeondoa dhambi ndo aliyeondoa nini? Magonjwa. Kama ambavyo dhambi marufuku, magonjwa nini? Marufuku. Of course yes. Atetemekaye asikie hapo nini? Neno la Mungu. Usiseme lakini wewe utetemeki, wewe bado sugu sana. Lichukue kama lilivyosema hivi, asema Bwana wa majeshi. Kama ilivyo marufuku mimi kutenda dhambi, marufuku mimi kuugua. Yes, of course. Si ndio? Yeah. Atetemekaye jamani, asikie hapo maneno ya Mungu. Watu kuifika kwenye neno la Mungu wanajaribu kulipunguza kilo. Usilipunguze kilo. Liache hivyo hivyo. Ndio? Kwa Yesu alichukua magonjwa, Yesu alichukua umaskini. Akasema hivi, akaendelea akasema hivi, kama ambavyo dhambi ni ugonjwa wa roho, sawa? Na Yesu aliondoa. Kadhalika ugonjwa ni dhambi ya mwili. Sio, umeelewa? Cha huku kipeleka huku, cha huku kupeleka huku. Ugonjwa yani hivi ni dhambi ya mwili, kama ambavyo dhambi ni ugonjwa wa kiroho. Kwa mtu akiwa anatenda dhambi anasema hayuko salama kiroho, hayuko salama kiroho. Mgonjwa huyu. Kadhalika aliye mgonjwa kimwili pia hayupo salama kimwili. Ana dhambi ya mwili. Hayo ni maoni yake, lakini najaribu kulichukua neno la Mungu katika ukubwa. Sawa? Siku moja nilikuwa ni wapi? Nikawasikia watu fulani hawajaokoka, lakini walinichallenge juu ya wanavyoichukulia Biblia. Walinichallenge sana mpaka nikasema mimi mwenyewe sijafikia hapo. Neno la Mungu kile ilichoongea wanakichukulia hivyo hivyo. Hakuwa naongelea mstari gani? Ilikuwa mstari gani, my God? Nafikiri ni ile Yoeli inayosema aliye dhaifu aseme nina nguvu. Jamani, hilo si neno la Mungu? Aliye dhaifu asiseme mimi ni dhaifu, aseme mimi nina. Sasa jinsi walivyoikazia ile point, hawajaokoka. Yaani waliikazia, waliikazia, waliikazia kwamba jamani, tumeona hapa. Usiendelee kusema mimi ni mdhaifu. Unakosea, unaharibu maisha yako. Sema mimi nina nguvu. Ila hawataki kusema jamani ni Mungu ndo kasema. Ila wameikaza, yani wameikaza. Mpaka mimi mwenyewe nikasema kweli na mimi sitarudia hilo neno. Lakini kwani mimi ndo mara ya kwanza kulisikia? Hapana, ila sikutetemeka nilipokuwa nalisikia. Nilichukulia kawaida tu. Alafu hawa watu wa mataifa ambao Yesu sio baba yao, hawana mahusiano naye. Bible wanayo.
Kuna dini moja inaitwa sayansi ya Kikristo. Ni dini. Sawa? Ile dini haiamini Yesu ni Mwokozi nini, ila inaamini Bible. Sijui kunaona haipo. Bwana, wale watu bwana, Biblia wanaichukua kama sehemu ambayo hawaamini tu ni kwenye msamaha wa dhambi nini, hapo hawaamini. Lakini vipengele vingine wale niliona challenge kabisa. I say hawa mbinguni hawataenda, lakini neno la Mungu jinsi walivyolishika natakiwa niwapite. Sio sahihi. Wanatetemeka mno wanaposikia neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Jamani, Mungu atakuangalia kama utakuwa na sifa hizo. Akiwa na sifa hizo, uwe na uhakika Mungu atakuangalia. Sijajua unapitia changamoto gani, unamhitaji Mungu katika eneo gani, lakini uhakika Mungu atakuangalia. Na Biblia inatuambia Mungu alipowaangalia wana wa Israeli, akamfuata Musa akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, na kutuma wewe, nenda kwa Farao ukawatoe. Japokuwa Musa alikuwa hateseki, Mungu alimfuata Musa. Sawa? Sikiliza, Mungu akikuangalia anaweza akaamuru watu kutoka hata Marekani, kutoka Kenya, si kutoka wapi, waje. Akawaambia kabisa, nimesikia matatizo yanayoendelea pale nyumbani pale. Sasa wewe na rangi yako nyeupe, panda ndege, shuka, panda meli, shuka, panda boti, shuka, mpaka umpate yule mama yule. Maana yule mama anatetemeka anaposikia maneno yako.
Amen.
Nenda umfuate na ukampatie vitu 1, 2, 3. Nashangaa tu hodi, mtu Kiswahili hajui, Kiingereza hajui, si mkutana na watu kama wale. Anachokupa tu anakubwaga hela, anakuelekeza tu kwamba Mungu kanituma, anakuacha. Kwa nini? Unatetemeka unapoyasikia maneno ya Mungu. Kwa nini? Una roho iliyopondeka ambayo inageuka hapo hapo ikisikia neno la Mungu linasema sio huku ni huku, hapo hapo. Haihitaji mjadala, haihitaji tuangalie mazingira, hapo hapo inageuka. Lakini pia ina unyonge. Sawa? Unyonge ni kwamba bila wewe Yesu siwezi. Mimi ni mnyonge. Jamani, sio mnyonge kwa shetani, usichanganye. Ni mnyonge kwa nani? Kwa Yesu, kwamba Yesu, bila wewe siwezi. Kwani unataka nini? Kwani unatakaje? Ukiwa namna hiyo, uwe na uhakika Mungu hivi sasa tunavyoongea anakuangalia. Haleluya.
Amen.
Na anaangalia ajibu haja za moyo wako. Nataka tufanye maombi hapa. Kama umezichukua hizi sifa kuwa za kwako, naamini hivi sasa tunavyoongea Mungu yupo anakuangalia.
Amen.
Kwa hiyo tukikuwekea mkono utapokea majibu yako sasa, kwa sababu Mungu wa mbinguni anakuangalia. Haleluya. Hebu simama mahali ulipo tufanye maombi.